Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde amewataka maafisa ugani nchini kuhakikisha wanatumia elimu walionayo kuleta mabadiliko chanya kwa wakulima katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Mavunde amesema hayo alipokuwa akifunga mafunzo ya rejea ya maafisa ugani wa umma katika kuboresha na kuongeza tija ili kuleta mapinduzi kwenye zao la alizeti na sekta nzima ya kilimo.
Tunayo kwenu, nendeni mkaijibu kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ni kuona mabadiliko makubwa kwenye sekta ya kilimo, hasa baada ya kuendelea kupata mafunzo mbalimbali ambayo tunaamini yanaendelea kuwajengea uwezo mkubwa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali. Hii ni hatua kubwa ambayo kupitia mafunzo haya, imani yetu kubwa kabisa ni kwamba sasa maafisa ugani wetu, liko jambo mmeliongeza la ziada kwa kile ambacho mlikuwa mnakifahamu awali, lakini mafunzo haya yameongezea kitu, na kitu hicho pia na sisi tunatamani tukione katika matokeo halisi ya mkulima kule chini na si vinginevyo. Tunataka tuone matokeo katika nchi yetu sisi wenyewe.
Mkuu wa wilaya hiyo Hassan Ngoma akisisitiza maafisa ugani kutekeleza kwa vitendo elimu na maarifa walionayo.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wenzetu hawa wakiamini kwenye hiki wanachofundishwa, wakaamua kwenda kukihamisha hiki shambani, matokeo tutaenda kuona makubwa sana. Elimu na maarifa walionao wenzetu ni makubwa mno. Wizara imefanya makubwa sana kwao. Training na fedha nyingi zimetumika sana kwao. Ni swala la wao sasa kuwa na ule utayari, twende tukayaone haya waliotoa, tukayaone shambani. Tunaamini wanaweza, tunaamini uwezekano upo na utayari wanao. Changamoto zimesemwa nyingi hapa. Mheshimiwa Waziri utazungumzia mbalimbali, lakini zote hizi bado hazizuii kwenda kufanya kile ambacho unakiamini, kama ambavyo Daiko anafanya kwa utashi wake mwenyewe.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa taasisi ya Agriculture Markets Development Trust Charles Ogotu ameeleza malengo ya mafunzo kuwa ni kuongeza mnyororo wa thamani ya mazao, huku baadhi ya maafisa ugani waliohudhuria mafunzo hayo wakiwemo Moswaria Yasini na Saudat Ali wakaeleza manufaa waliopata kutokana na mafunzo hayo.
Lengo letu kuu katika sekta ya kilimo ni kuhakikisha kwamba wazalishaji na wadau wengine kwenye mnyororo wa thamani wanaongeza kipato, lakini pia wanaongeza kilimo na zile sekta tunazozigusa zinaweza kuongeza ajira na ufanisi zaidi katika jamii inayotuzunguka.
Kwa mafunzo haya niliyoyapata, nikirudi kule kijijini kukutana na wakulima, nitawaongezea ujuzi huu ambao mimi nimeupata na kuleta tija kwenye zao la alizeti na kutatua changamoto kubwa ambayo kwa sasa hivi ipo.
Tumejifunza kilimo cha alizeti, kilimo cha ufuta. Kweli kabisa wilaya ya Ruangwa hii kilimo cha alizeti kwa kweli tuko nyuma. Kwa kuwa tumepata haya mafunzo, naamini kwa vyovyote tutaenda kuyatolea ufafanuzi vijijini mwetu. Naamini kwamba na wakulima wetu nao wako tayari kuyapokea haya mafunzo ya alizeti kwa sababu alizeti ina tija.
Jumla ya maafisa ugani 1340 kutoka katika halmashauri 46 za mikoa 18 nchini zimenufaika na mafunzo hayo, ambapo lengo kuu ni kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya alizeti na ufuta ili kuongeza uzalishaji wa mafuta ya kula ndani ya nchi na kupunguza gharama ya upatikanaji wa mafuta hayo kwa kununua kutoka nje ya nchi. Benedict Msungu wa Daily News Digital.